A-Town, mambo ni aje? Mambo vipi? It's another beautiful, beautiful, beautiful day, au sio bana? Leo tena kwenye pirika pirika za hapa na pale za Homeland Media tumekutana na wanangu hawa wanafanya dancing, wanacheza alafu hawachezi chezo, wanacheza sana, au sio bana? Wanangu wanaitwa FDG, au sio bana, kutokea A-Town. Ni kundi la vijana ambao wamekaa na talent zao wakasema lazima tuweze kucheza na kufurahisha umma, au sio bana? So tukasema walau tuzungumze nao mawili matatu kujua pengine nini kimewasukuma kutoka kule waliko na wakaja katika industry hii hapa ya masuala ya dancing, au sio bana? Wako kundi lilikuwa way back, lakini right now wako wawili ndio ambao waendelea kuifanya FDG kuendelea kusurvive kwenye game ya dancing. Imekuwa kubwa sana, tumeona watu wengi sana kwa maisha yamebadilika kupitia dancing, au sio bana? Kwa hiyo ni ajira ambayo sasa hivi iko very open na hakatazwi mtu ambaye ana kipaji akafanya. So mimi naamini kuna mengi ambayo utakwenda kuzungumza nao, utakwenda kuyajua. Mimi naitwa Khan Bin Laden, nyuma kamera yuko Shafima Picha Picha, na hii ni Homeland Media. Subscribe wa kwanza kupata interview zote kali kutokea Homeland Media. I'll be back. Okay, mwanzo nilikwambia kwamba niko na wanangu FDG. Hili ni kundi la dancing, au sio bana, masuala ya kucheza cheza masarakasi, ile mikate yote ya kizazi washikaji wanashughulika nayo. Nianzie upande huu hapa bana, inakuwaje mzee wangu?
Poa poa kabisa.
Kama kaa naona ile ile bana, wewe unaitwa nani mwanangu?
Kama kawa. Ile ile. Kwa jina naitwa Alphonse au kwa jina la kisanii naitwa Flores the baddest.
Flores, au sio the baddest.
Yeah.
Pia niko na mwamba hapa mzee, inakuwaje?
Ase poa.
Kazi kazi ile ile.
Yeah man.
Dancing inasemaje mzee wangu?
Kikweli cha kwanza kabisa nataka jitambulishe kidogo.
Sure.
Naitwa Kilumbo Steven.
Yeah.
Au Kilumbo Skills.
Sure.
Yeah man.
Tulishapiga story kidogo nyuma kabla ya kuiwasha mic hapa. FDG lilikuwa ni kundi kubwa sana ambalo lilikuwa la watu wengi, lakini migawanyiko migawanyiko huku na kule, michakato ya maisha pia imesababisha kila mmoja ameenda na mtikasi wake. FDG kwanza ina maana gani?
Okay, FDG ni Fireplace Dancing Group.
Okay.
Na FDG inahusiana sana mambo ya gospel. Tunafanya gospel dance.
Okay.
Yeah.
Kwa nyinyi amchezi muziki mingine, mnacheza muziki wa gospel peke yake?
Gospel dance, yeah, gospel dance. Na gospel dance tunacheza aina ya breaking, yeah, hip hop dance.
Okay. Sasa na siku hizi tumeona matamasha yako mengi sana na vikundi mbalimbali vya dancing vinakuwa vinaalikwa. Sasa nyinyi kama mnafanya kucheza mnasema gospel, maana yake kwa Kiswahili wanasemaga ni injili, au sio bana? Kwa nini injili? Kwa nini mnacheza injili na kuna miziki mingi ambayo imechezeka sasa hivi, kuna mangoma ama piano ambazo zimekuwa zina mkito mkubwa, zikuchapa, naweza mkacheza nazo. Kwa nini sio huko mkakimbilia kwenye hiyo injili au hiyo gospel dancing?
Okay, first of all tulikuwa out nje.
Yeah.
So kwa maana sisi ni watu wa kanisani, tukaamua tuanzishe mambo ya dance kanisani.
Sure. Sure.
Kwa maana watu wa nje wanaona kanisani ni shamba.
Sure.
Lakini sisi tumejanjaruka, kwa hiyo tunafanya dance, hip hop dance kanisani na tuna inspire vijana wengine kuja kanisani.
Sure. For real. Sure.
Yeah, kitu kama hicho.
Uone kama mkicheza injili peke yake, uone kama ule mwanya wa ajira au mwanya wenyewe kupata michongo huenda ukapungua?
Hapana, cha kwanza kabisa tunafanya gospel dance kwa ajili ya Mungu. Ya kwanza hiyo.
Sure.
Cha pili, hatuangalie mianya mingine ya out, tunaangalia ndani ya gospel, tunatengeneza fursa ndani ya gospel hivyo.
Yeah. Sure.
Yeah.
Kwako mwanangu, mnafanya hiyo injili, au sio bana? Lakini nikiwa na maana kwamba mnafanya dancing lakini pia maisha hayawezi kwenda. Kwa upande wenu nyinyi sasa vipi? Dancing inawalipa kufanya maisha yasogee?
Yeah, dancing inafanya nani maisha kabisa yaendelee kabisa.
Sure.
Maana tukisema dancing kama dancing ni kama kazi, na kazi ukichukulia serious lazima ufanikiwe kabisa.
Sure. Yeah. For real. Na sasa nazungumzia kupata nyie kazi, au sio bana? Kupata kazi mnazipataje? Au michongo yenu inakuwa katika magani?
Okay, kwa sababu sisi tumedance miaka mingi kama miaka 4 5.
Sure. Sure.
So jina tunalo FDG.
Kwa hiyo sasa watu washatuona sehemu nyingi. Kwa hiyo matamasha, concerts kubwa kubwa zote zinatokea, lazima tu call, lazima umetokea bajeti yetu hivi na hivi, maisha yanasonga. Tunamtukuza Mungu kwa sababu tushajithaminisha. Kwa hiyo lazima feedback yao inakuja kubwa nzuri, lazima tenge bajeti yenu hivi na hivi, mambo yanakuwa vizuri zaidi.
Na tokea mmeanza kazi FDG, mchongo gani mkubwa kabisa ambao mliupiga mkasema man, hatuwezi kuacha dansi?
Kikweli kuna ma concert kama Tukuza Festival inafanyikaga Moshi na inasambaa Tanzania nzima. Yeah, na michongo mingi tu zaidi. So hiyo tu nimeweka tu kama vibe up ili uelewe.
Safi sana. Jamii inachukuliaje au sio bana? Sababu pia kwenye kucheza kuna vitu vingi sana. Jamii inaweza kukureject sema hao wazinguaji tu hao wananingua ningua nini. Jamii ya kwenu nyinyi inawachukuliaje?
Okay, cha kwanza kabisa jamii sometime hawaelewi, lakini tukiingia kanisani watu ambao wanaamini katika Injili wanaelewa zaidi. Yeah.
Na zaidi kanisani, alright? Naamini kabisa huko kuna michongo ambayo nyinyi mnakutana nayo kanisani kwa namna ya uchezaji wa kwenu. Kanisa pia la watazamaji nyinyi kama vijana.
Cha kwanza hii ni style kwanza ni mpya ya breaking dance ndani ya kanisa. Umeona ni tofauti. Sababu kidensi hata yule ambaye hayuko hajagi kanisani, hajaokoka hivi na hivi anaona, hey, what? Kumbe vitu vya duniani viko hata huku. Kwa sababu tumeviconvert kuja kwenye smart way. Namaanisha hivyo. Sababu kule duniani mfano wanacheza hivi lakini hawajamjua Kristo au kwenye Injili hawajajua bado. Kwa hiyo sisi tunavyofanya tuna convert vijana waje katika Injili, waje kuokoka, waje kumtumikia Mungu kwa njia vyovyote anaweza kuimba, kudance. Yeah.
Bongo hapa kuna makundi mengi na kuna watu mmoja mmoja wanacheza na ni madansa wakubwa. Nani amu inspire tukianzia hapa nyumbani Bongo?
Kusema hapa Bongo mtu ambaye inspire, sijaona kwa sababu yeah, sijaona bado mtu ambaye ameinspire hapa Bongo bado.
Uchezaji wa dancers wengine ambao wanacheza katika miziki mingine ya kidunia na nyinyi, utofauti wenu unakuja wapi?
Utofauti unamaanisha hapa Tanzania au wapi? Popote.
Nazungumzia popote tu.
Aha, utofauti gani? Yaani utofauti gani sijakuelewa kidogo.
Yaani nazungumzia style, yani mnavyocheza injili au sio bana? Yani injili mnavyoicheza maana ni tofauti ambavyo pia wanacheza watu wengine katika muziki mingine. Ndio maana nataka nizungumzie utofauti wa kwenu nyinyi uko wapi?
Utofauti cha kwanza ni nyimbo.
Sure.
Umeona? Nyimbo sisi ambayo tunacheza kuna aina kama tano hivi. Ya kwanza ni instrument beat. Umeona? Ya pili electronic ambazo ni vyema, ina words nzuri ya kwenda vizuri. Cha tatu kuna Bible music. Cha nne ndio gospel music. Ambao gospel unaona kabisa hii ni kidensi drama, ni kidensi ya contemporary, nitaenda vyema. Vitu kama hicho.
For real.
Kwa hiyo tofauti ni hizo, lakini hamna utofauti kwenye kucheza.
Yeah.
Kwenye kucheza labda ubunifu wako zaidi ndio utofauti ya.
Okay. Sound beautiful. Safi sana. Hopefully tunaishi humo katika masuala ya dancing, au sio bana? Michongo mingine sasa hivi nakuwekea mchongo hapa. Unaweza ukaamua kuacha dancing leo ukafanya mchongo mwingine.
Kusema kuacha dancing afu kufanya mchongo mwingine, kwa kweli inategemea kutokana labda, maana kila kitu ni muda.
Sure.
Umeona, ukipangilia, maana kama ukisema sasa hivi kila mtu ni mjasiriamali, umeona. Kwa hiyo kuna muda wa mazoezi na kuna muda wa kazi.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Sound beautiful. Maisha yanaenda kupitia dancing. Vipi lakini kwa sasa hivi hali ya jinsi ambavyo inakwenda, michongo yenu mnaipata vipi?
Ndo kama vile mara ya kwanza nilivyokuambia, sababu tushatengeneza jina, michongo kama concert, event zikiandaliwa mbalimbali, lazima tupigiwe simu na tunaalikwa, tunaitwa, tutafanya.
Mifarakano ni mingi kwenye magrupu, hasa vijana. Kwa mkikaa hivi watu wawili watatu kugombana kuna kuwepo. Nyewe tokea hapa mmefika, pengine changamoto gani ambazo mmezipitia through kwa miaka yote ambayo mmeishi katika FDG?
Changamoto ni nyingi, maana ukisema kwenye dancing kama dancing changamoto ipo, Na siku zote mawazo hatuwezi tukaenda mawazo sawa, japo kila kitu ni kukubaliana.
Shida ni kwenye hela, naanzia kwenye hela. Unakuta mwingine ndo amenegotiate business, anachukua mtonyo, aleti kwa wana na nini. Shida huwaga inaanzia hapo. Kwa upande wenu nyinyi, hiyo ikoje?
Sema kikubwa kingine tunamshukuru Mungu, maana Mungu ndio kila kitu. Yeah. Maana kweli kila kitu tukienda kimkakati na kimipango, hamna kitu kinachoharibika. Japokuwa changamoto zipo, kugombana kupo, ya vitu kama hivyo. Lakini vyote niseme tu changamoto zipo ili tukabiliane nazo, ili kuweza kuziepuka changamoto ni kupambana nazo tu. Yeah.
Ishaitokea mwanangu kwenye group, wewe na labda uka mind sana, mbona mmenipunja hela kidogo, mbona mmenipa hela hivi bana, afu nasikia mchango ulikuwa hivi. Hiyo ishaikutokea?
Kikweli sisi si cha kwanza tulijengana kama brothers. Kwa hiyo kitu kikija tunaambiana hiki na hiki, tutagawana hiki, tutaacha hiki, hiki na hiki. Kwa hiyo tunakubaliana na kinachotokea.
Michongo huwaga inaharibika saa nyingine. Mnaweza kwenda kwenye dancing alafu watu hawajalipa. Huwaga mnawafanyaje?
Kikweli inatokea sometimes tunaalikwa kwenye kushoot video. Tumefanya kila kitu, mtu akwambia kesho nitawalipa. Kesho nampigia nazingua nazingua nazingua. Kwa hiyo tunakuwa tumeongea, tumelalamika, lakini kitu kinapotea hewani. So tuna move on tu sababu changamoto zije ili kupasua. Hakuna mafanikio bila machangamoto. Yeah, man.
Sound beautiful. Bana, tunapiga piga story na washikaji kujua namna ambavyo pia wanafanya mitikasi yao na kazi. FDG ni kundi la vijana ambao wana dance na wamekwambia wanaidance Injili. So ukitaka kujua Injili wanaicheza vipi, so unaweza ukawacheki. Kuna mtu sasa hivi anakutazama, anatamani kujua bana, jamani naweza nikawapata na anapata katika njia gani?
Okay, sisi kutupata kuna group na kuna kila mmoja mmoja. Kama group tunaitwa Fireplace Dancing Group Instagram. Kama mimi Instagram natumia Kilumbo Skills. Ukiingia usisahau kunifollow, itakuwa bomba.
Music, baby.
Kwa hiyo mwanangu, vipi kwa upande wako?
Mi mwanangu kwenye akaunti yangu Facebook, Instagram natumia Flawless the baddest TZ. Yeah.
Sio bana. Hao ni washikaji ambao unaweza ukapata kwa namna hiyo hapo. Kuna kijana ambaye yuko nyumbani sasa hivi anakutazameni, au sio bana? Lakini naye anatamani mambo ya dancing, lakini tayari morali iko chini kwa sababu ya maisha, anasema kuna ugumu sana kwenye kufanya. Unamwambia nini?
Kikubwa ni ufocus na kitu ambacho unachokitaka kiwe. Maana tukisema unatamani kufanya kitu alafu akipo kwenye passion ya moyo wako uweze ukafanya. Yaani kitu lazima kiwe kwenye passion then ufanye. Na ukishafanya lazima ndio utaona changamoto inakuwaje. Asilimia kubwa wengi wanakuja wanafanya mazoezi, anaona tu labda ana dance for fun. Ya hiyo ndio asilimia kubwa ndio inawakosti sana watu. Unakuta hawastick sana kwenye game muda mrefu. Yeah.
Bana bro, kwa upande wako vipi? Unamwambia nini kijana ambaye yuko nyumbani right now?
Mimi namwambia kijana aliyeko nyumbani, cha kwanza ajigundue ni nani, atafute thamani iliyoko ndani yake, angalie kitu gani anapenda kufanya. Cha pili, afocus, ataweza, sababu kila kitu kina changamoto. Kama hutaki changamoto, jiue tu au ukiwa umekufa hauwezi pata changamoto yoyote, lakini ukiwa mzima changamoto utakuwepo.
Kill yourself. Au sio bana?
Ukifa si ndio utapata changamoto kubeba. So don't give up, stand up.
Sure. Okay, bana, nilikuwa na FDG. Mimi naitwa Khan Bin Laden. Nyuma kamera alikuwa Shafima Picha Picha. Mimi na wewe tunakutana tena katika michongo mingine ya Homeland TV. It's your boy Khan Bin Laden. I'm telling you, don't dare miss it. Mimi naamini umejua mengi kutoka kwa washikaji zangu wa hapa FDG. Holla at you. See you when you see me again. Bye.
Got your music, baby.